Riggy G, rafiki yangu tulisoma na yeye, amekuwa deputy president wa Kenya miaka 2. Kalonzo Musyoka amekuwa naibu wa rais wa Kenya hii miaka 5. Matiang'i amekuwa waziri wa interior Kenya hii kwa serikali ya Uhuru ambayo imepita. Eugene Wamalwa kijana yetu amekuwa waziri miaka 10 katika serikali zile ambazo zimepita. Martha Karua amekuwa waziri. Tunataka tuwaulize swali moja. Ukija Uluyani, culture yetu ni kuwakaribisha. Tuliwakaribisha, lakini swali moja, wakati mlikuwa kwa power, ni nini mlitufanyia? Mlitukumbuka kwa nini? Mnataka kuonyesha mradi mmoja ambao mmetufanyia kama watu wa magharibi, na tutasema kweli mnatosha.
Kosoa and give us an alternative that is better than what the president is doing. Nimewaona juzi hapa, hakuna agenda. Agenda tu ni William Ruto, William Ruto, sijui uongo, sijui. Aliahidi, ameanza kutenda. Kuna miradi zimekamilika, kuna zile zinaendelea, kuna zingine ziko procurement. Kwa hivyo yote, kwa imani ya Mwenyezi Mungu, kufikia mwaka next year tutakuwa tumemaliza ama tuko kwa 80% kwa yale ambao tuliahidi Wakenya.
The Luhya community is happy with Honorable William Samoei Ruto because of development, and we are ready to vote for Ruto for the second time because that is the shortcut Mluhya anaweza tumia kuwa rais. Lakini tukifuata hiyo watu wa opposition, my friend, tutakuwa tumepotea kabisa. Na mimi nimeshukuru jamii ya Waluhya. Hamkuwakaribisha, mlikuwa mnaangalia tu hao ni kama ndege zinakuja kusaa, ziko kwa soko tu zinatembea, alafu wakae. There is no impact they have created.
Nyumba ya Mluhya, sisi tumezaana, Mteso, Mluhya, Msabaot, tukiwa jamii ya Magharibi. Sisi tumezaana, lakini shida yetu ni mbili. Shida ya kwanza, tunagawanyika. Shida ya pili, hizi namba zetu hazitusaidii kwa sababu hatushiki kura. Shikeni kura.